Tuko pamoja?
Amen.
Lakini Biblia inasema mimi ni Mungu ninayejishughulisha sana na mambo yako. Tuko pamoja? Mungu anajishughulisha sana na nini? Na mambo yako.
Amina.
Si amesema leteni haja zenu, si ndio? Anasema haja zenu zijulikane mbele za Mungu, si ndio? Sasa ukishazijua neno hili unakomaa kabisa na Mungu. Mungu, umesema mwenyewe unajishughulisha na mambo yangu, neno lako linasema na ninaliamini hili, si ndio?
Amen.
Umesema haja zangu zijulikane mbele zako, nimeleta haja yangu mtoto.
Amen.
Hajajibu leo, kesho unaenda tena. Mungu umesema wewe uchelewi wala uwai, bado ninakuita kwa ajili ya hili.
Amen.
Kuomba tena na tena sio kwamba huna imani. Yesu akasema imewapasa kumwomba Mungu pasipo nini? Pasipo kukoma. Unapoomba tena na tena, maana yake ni kwamba unajaribu kumwambia Mungu, yani hata kama jana hukujibu, mimi bado nakuamini wewe.
Amen.
Hata kama mwezi uliopita hukuonekana, bado mimi najua wewe kuna jambo unafanya katika ulimwengu wa roho. Amen. Kuna wakati unaweza ukamwomba Mungu. Sikiliza nachoongea. Kuna wakati unaweza ukamwomba Mungu ukahisi kama mambo hayatokei. Kuna wakati unaweza ukamwomba Mungu ukahisi kama Mungu hasikii, labda akiomba mchungaji ndio anamsikia. Ukahisi labda mimi ni mdhambi sana, mbona ni kama vile hayupo Mungu. Hivi kweli yupo? Yaani kuna nyakati unapita, lakini I'm telling you, behind the scene, sawa, nyuma ya pazia Mungu anaweka mambo.
Amen.
Unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea?
Amen.
Habakuki aliomba akifikiri Mungu amsikii, kumbe Mungu alishasikia.
Amen.
Danieli anaomba anafunga siku 21, alifikiri Mungu asikii. Lakini siku ile anapewa majibu, anaambia, yani tangu siku ya kwanza ulipokuwa unaomba, mimi nilifanya nini? Nilisikia na nikajibu. Ila ni nini? Malaika wangu walikuwa kazini.
Amen.
Ukiona unaomba kuna jambo halitokei, wewe jua tu malaika wapo kazini.
Amen.
Nani anachoongea? Uchumi wako mwaka huu haujainuka, wewe jua tu malaika wapo kazini.
Amina.
Unaweza kawa haionekani kwa macho. Maana sisi wana wa Mungu, Biblia inasemaje? Tunaenenda kwa kufanya nini? Japokuwa tunaishi katika mwili, lakini hatuenendi kwa kuona. Yesu anamwambia Tomaso, heri anayeamini pasipo kufanya nini? Kuona. Unanielewa ninachoongea? Maana imani ni nini? Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni hakika ya mambo yafanya nini? Yatarajiwayo. Nina uhakika na mambo yatarajiwayo. Sasa haya mambo unayoyatarajia sio utarajie kichwani mwako. Lazima uyatarajie kulingana na nini? Na neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu imani huja kwa kusikia. Imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Kwa kusikia nini? Kwa kusikia kelele za sokoni? No. Kwa kusikia wahuni wahuni? No. Kwa kusikia redioni? No. Kwa kusikia neno la nani? Neno la Kristo.
Amen.
Kwa lazima ujue kwanza neno la Mungu linasema nini na maisha yako. Ndio imani inafanya nini? Inajengeka.
Amen.
Kwa imani yoyote ambayo haijajikita kwenye neno la Mungu, ujue unapoteza muda. Ukisema mwaka huu lazima nifanikiwe, kama unasema tu kutoka hewani, hiyo ni chenga. Lakini ukisema kwa sababu neno la Mungu limesema, una uhakika na unachokifanya.
Amen.
Nikisema nakemea pepo lazima litoke, ninajua ni neno limesema, na neno ni nguvu ya Mungu, na neno ni mapenzi ya Mungu.
Amen. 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 Amina.
Unanielewa ninachoongea? Kwa hiyo Mkristo hatakiwi kuwa mtu fulani ambaye anaongea ongea bila mpangilio.
Amen.
Ni Mkristo anayeongea kitu kilichoandikwa kwenye nini? Kwenye neno.
Biblia. Amina.
Akitamka hicho, sio yeye tena anayetenda. Nguvu ya Mungu inakuja kufanya nini? Kutenda lile jambo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu analiangalia neno lake ili afanye nini? Aitimize. Mtafaulu. Utafaulu. Unaamini katika, kwa nini unasema utafaulu? Kama ni neno la Mungu linasema utafaulu, unakuwa na ujasiri.
Amen.
Unanielewa nachoongea? Anasema mwenye haki wangu ataanguka mara 7, lakini mara zote hizo atafanya nini? Atainuka. Mtu mwenye neno la Mungu akianguka anajua kabisa, lakini kumbe kufeli mwaka huu sio mwisho wa safari.
Kwa nini? Kwa sababu mwenye haki ataanguka mara moja, alafu anainuka tena. Ikatokea ameanguka mara ya pili, atainuka tena. Huduma inaweza ikafa mara ya kwanza, lakini ujue tu itainuka tena. Oh, haleluya. Neno la Mungu linasema hivi, sikiliza. Anasema maana lipo tumaini katika mti uliokatwa, kwamba kwa harufu ya maji utachipuka tena. Unanielewa nachoongea? Naongea na mtu ambaye matumaini yake yamekatwa. Neno la Mungu linasema lipo tumaini. Lipo nini? Lipo tumaini. Kile kilichokufa kitachipuka tena. Unanielewa nachoongea? Ile afya iliyokuwa imekufa itafanya nini? Itachipuka tena. Kuna uchumi sehemu ulikuwa umekatwa, utafanya nini? Utachipuka tena. Kuna kibali sehemu, kutokana na mambo moja mbili tatu ukapoteza kibali, ni kama mti umekatwa. Neno la Mungu linasemaje? Lipo tumaini, utachipuka tena. Ni kusimama katika neno na kuamini katika neno. Kwa lugha nyepesi, mtu aliyejaa neno la Mungu hana huzuni. Unaona nachoongea? Hana huzuni. Kwa nini? Hata ajapopita katika bonde la uvuli wa mauti, anajua Bwana yuko pamoja na yeye. Sema amen. Unajua ninalipenda neno la Mungu na nimechagua kuliamini neno la Mungu. Mimi kuna mtu akiniambia Bwana Mungu huwezi ukamwomba gari akakupa, naambia sawa wewe, ila mimi Mungu anajishughulisha na mambo yangu. Yaani kujua tu Mungu anajishughulisha na mambo yangu. Yaani unawezaje kufikisha miaka 50 hujaolewa? Ni unakuwa umeamua kwamba uwe sister tukupeleke kwa mapadri. Tuko pamoja. Lakini kama unataka kuolewa, lazima uolewe. Uwe tu unajua Mungu amesema anashughulika na nini? Na mambo yangu. Sasa kama Mungu anashughulika na mambo yangu na anajua anataka mke, anataka mume, kwa nini aninyime? Labda hujui neno lake. Labda umwamini. Si ndio? Nazungumza na Wakristo watakaoelewa neno la Mungu na kuleta mabadiliko. Unaelewa nachoongea? Mkristo ni mwanafunzi wa Yesu, na mwanafunzi wa Yesu analishika neno lake. Analishika. Yaani hata mtu akutoi hapo. Hii, ipite miaka 10, ipite miaka 20, neno hilo unaendelea, nakwambia hautakufa kabla halijatimia. Nakwambia labda tu uache kuliamini, labda uache kumwamini Mungu, lakini ukilifahamu neno, ukaifahamu nguvu ya neno, I'm telling the truth. Hii ni kweli. Haleluya. Amen. Ngoja. Yohana 15:7. Haleluya. Asante Yesu. Yohana 15:7 limenijia hapa. Anasemaje? Anasemaje? Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Anasema hivi. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Unataka nini zaidi ya hiyo? Ameweka kanuni. Kwanza, ninyi mkikaa ndani yangu. Kukaa ndani ya Yesu maana yake nini? Kumwamini Yesu na kupokea Roho Mtakatifu. Tuko pamoja?
Amen.
Kukaa ndani ya Yesu ni kumwamini Yesu na kujazwa Roho Mtakatifu, ambaye anasema nikiondoka nitawaleteni msaidizi, sitawacha yatima. Huyo msaidizi atawaambia kweli yote. Tuko pamoja? Kwa hiyo ukisha mwamini Yesu, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ndio kinafuata kipengele sasa cha pili. Anasemaje? Na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Oh, haleluya. Maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtatendewa.
Amen.
Nini unachohitaji kutendewa? Shika neno lake, mwamini Yesu, alafu uone kama hatatenda. Unanielewa ninachoongea? Maneno yangu yakikaa ndani yenu. Kwa lugha nyingine, mkiwa wanafunzi wangu, mkajifunza siri ya kulishika neno, lolote mtakalotenda, mtakaloomba, nitafanya nini? Nitawatendea. Nazungumza na mtu hapa?
Amen.
Amina, wana wa Mungu. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya neno la Mungu, tunazungumza kwa habari ya vitu halisi ambavyo vinapaswa kutokea kwenye maisha yako, ama unapaswa kuviona kwenye maisha yako.
Ukiambiwa nimepewa mamlaka, tunataka tuyaone mamlaka hayo. Amina. Hatutaki kumuona Mkristo anaogopa mchawi. Hatutaki kusikia Mkristo anaogopa kulogwa. Hatutaki kusikia Mkristo anakimbia pepo. Unanielewa nachoongea? Unaelewa nachoongea? Wanafunzi wanaosoma boarding hakuna kuogopa vibwengo sijui vinini, kwa sababu unajua ninayo mamlaka. Nikipita saa 8 usiku, nikipita saa 6 usiku, iwe saa 2, nikuta wameweka vitunguli kwenye kitanda changu, ninachukua tena nashika kwa mkono, naenda kuvichoma. Kwa nini? Ninatembea kwa ujasiri, ninafahamu ninayo nini? Ninayo amri ya kukanyaga nge, nyoka. Kama haitoshi, na nguvu zote. Na nguvu Nguvu au nguvu tatu?
Zote. Zote. Hapana.
Nguvu Wachawi kanyaga, si ndio?
zote.
Mapepo yote, majini vibwengo
yote, yote.
Sasa wewe nini kile vibuyu na vilisi,
Pasuka choma.
Umepewa mamlaka.
Amen.
Sasa unamkuta mlokole mmoja akishaambiwa utalogwa, basi hana amani. Vipi bwana wewe, yule mama yule, unamfahamu yule kule, yule mchawi yeye. Si yule mzee yule amesema tutaona kama kesho nitaamka. Ni kwa sababu hujajaa nini? Neno. Amina mtu wa Mungu.
Amen.
Amina mtu wa Mungu.
Amen.
Anasema neno la Mungu limefanya nini? Limethibitishwa. Haleluya.
Amen.
Nalo ni ngao kwa wote wamwaminio.
Amen. Amen.
Iwe ni mshale wa mchana au ni mshale wa usiku, nina ngao.
Amen.
Itazima mishale yote ya nini? Ya moto. Kuna wengine wakiokoka vikao vinakaliwa ukoo mzima. Waabudu miungu wanasema sasa tutaona umeokoka, utaona. Lakini unaambia neno la Mungu linanilinda.
Amen.
Ni ngao kwa wote waliofanya nini? Wanaomwamini. Nimepewa mamlaka ya kukanyaga vikao vyote unaviharibu.
Amen.
Nimepewa mamlaka, kazi zao zote naweza kuziharibu.
Amen.
Rafiki yangu alinipa ushuhuda mzuri, alipatwa na matatizo fulani. Wakati anaendelea kumwamini Mungu, ndugu zake ambao hawajaokoka kwa vile wanampenda sana, wakaona hili swala ni bora twende kwa mganga wa kienyeji. Lakini kusema wamshirikishe ndugu yao haiwezekani kwa sababu huyu ndugu ameokoka. Unanielewa ninachoongea? Walichofanya, wakaichukua picha ya yule ndugu, wakaenda nayo kwa mganga wa kienyeji, wakamueleza shida kwamba tuna ndugu yetu ana matatizo lakini hawezi kufika hapa, tunaomba utusaidie, tumekuja na picha yake. Mganga aliposhika ile picha kumtazama, akasema huyu haiwezekani kumsaidia. Akamwambia kwa nini? Akasema kwanza ondokeni haraka sana, huyu haifai. Sasa hapo tunazungumza hiyo ni picha tu. Tunazungumza hiyo ni nini?
Ni picha tu.
Ukitokea wewe.
Ndio moto kabisa.
Ukitokea wewe. Yaani inatakiwa mtu aliyeokoka siku moja ukisikia kuna sehemu kuna mganga wa kienyeji, unanielewa nachoongea, unapiga maombi yako afu kesho unaenda kwa mganga wa kienyeji. Unaenda kumsalimia. Unanielewa nachoongea? Unafika pale, ndugu nimekuja kukusalimia. Afu uone kitakachotokea. Lazima akimbie. Hey. Unaambia bwana mimi nina matatizo yangu hapo, nimekuja tuongee kidogo. Sikia statement ya kwanza akasema, wewe unakuja kunijaribu. Naambia sijaja kukujaribu, nimekuja kukuletea mfalme mwenye nguvu kuliko huyo unayemtumikia.
Yes.
Yaani ukisikia mtaani kuna mtu ni mchawi, huyo ndio wa kwanza kwenda kumshuhudia. Alafu anakuwa rafiki yako.
Amen.
Umenielewa nachoongea?
Amen.
Kwa sababu unayo nini? Mamlaka. Amen.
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 Amina.
Amen.
Amina.
Yes. Ah, jamani. Nani analifurahia neno la Mungu? Neno la Mungu limefanya nini? Limethibitishwa.
Amen.
Limefanya nini?
Limethibitishwa.
Hivi mnaelewa maana ya kuthibitishwa? Mnaelewa maana ya kuthibitishwa? Yaani kuna ofisi Ili barua yako ipitishwe au ili uhudumiwe, lazima iandikwe neno imepitishwa au imethibitishwa. Ili upokee muamala wako wa fedha, lazima ifanye nini? Ithibitishwe. Yaani awepo wa kufanya nini? Wa kuthibitisha. Sasa neno la Mungu tunalolihubiri limefanya nini? Na muhuri wa moto.
Amen.
Sio moto ule wa hapa. Ni Mungu mwenyewe amegonga muhuri kwa Roho wake Mtakatifu, kwamba hilo neno ninalosema ni hakika. Tulisoma last time Wakorintho wa pili 5:17 tukasema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa nini?
Kiumbe kipya.
Je, unajua kwamba hilo neno limethibitishwa? Unajua kwamba limethibitishwa? Ukishajua kwamba limethibitishwa, moyoni mwako una amani.
Amen.
Una amani. Unajua kwa nini? Kwa sababu unafahamu mimi sio mtu wa kawaida. Inawezekana watu wakaniona mimi ni Mmasai, lakini mimi ni kiumbe kipya. Watu wanaweza wakaona kama mimi Mnyakyusa, lakini utu wangu wa ndani ni kiumbe Ya kale yamefanya nini?
Kipya. Yamepita.
Yamekuwa mapya. Unaniona chongea? Ya kale yamefanya nini? Neno hilo limethibitishwa moyoni mwangu na hayupo mtu anaweza kulibandua. Shida ya Wakristo wa leo, unamkuta kwenye uzinzi, unamkuta kwenye vitu vya hovyo. Kwa nini? Kwa sababu neno la kuwa yeye ni kiumbe kipya halijathibitika ndani ya moyo wake. Ukishajua neno hili limethibitika kwangu, linaacha muhuri, linaweka alama. Likiweka alama linakuongoza, na Roho wake Mtakatifu anasema, unajua wewe ni mwana wa Mungu. Wana wa Mungu hatuendi hapa. Unaelewa nachoongea? Unaelewa nachoongea? Ukiwa mtoto wa rais, na upenda huu mfano, ukiwa mtoto wa rais, si ndio? Kuna ufahamu unaingia ndani ya akili yako, si ndio? Si ndio unanielewa nachoongea? Unafahamu kwamba mtoto wa rais nikae jalalani na shinda na chokora? Hapana, kwa sababu kuna neno limethibitishwa ndani yangu kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Mimi ni mtoto wa rais. Sitaki kula maembe yaliyooza. Sitaki kula ovyo ovyo. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mtoto wa nini?
Wa rais.
Sasa mimi ni mwana wa Mungu. Nimefanywa upya. Nawezaje kuendelea kukaa katika hali ya kuwachukia watu? Nawezaje kukaa nikafurahia wakati jirani yangu anakufa njaa? Utu upya ndani yangu unanifanya kuwa mtu mpya.
Amen.
Utu upya ndani yangu unathibitisha kwamba mimi ni mpya katika mwenendo wangu.
Amen.
Na katika imani yangu. Shetani hata aje aseme, ndugu yangu, wewe sio kiumbe kipya, mimi nitajua tu jambo moja, mimi ni kiumbe kipya. Hata itokee mtu anihubirie mambo gani, nitamwambia no, no, no. Nimenunuliwa kwa damu ya thamani. Nimezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyofanya nini? Isiyoharibika. Unaniona nachoongea? Nazungumza na mtu. Unaliamini neno la Mungu? Unaliamini neno la Mungu?
Amen.
Lielewe neno la Mungu. Sawa?
Amen.
Lielewe neno la Mungu. Nataka turudi kidogo, Roho Mtakatifu alitupeleka huko. Turudi kidogo kwenye kuwekwa huru. Unafahamu nilisema kwamba Yesu alivyosema mimi ndimi njia, kweli na uzima, alikuwa anajitofautisha na kweli nyingine. Tuko pamoja?
Amen.
Kweli duniani ziko nyingi, na sio kila ukweli utakuweka huru. Nakwambia kuna ukweli mwingine ukiufahamu unaingia kwenye matatizo, na kuna ukweli mwingine ukiufahamu ndio unakosa raha kabisa. Kuna watu wametengeneza kamsemo, wanasema ukisema kweli unakuwa huru. Wanasema msema kweli, wanasema yule msemo kwamba acha hiyo. Kuna ile kwamba sema kweli ili uwe huru. Acha hiyo. Kuna ile yani ukisema kweli unakuwa huru. Kuna ukweli ukisema unaenda gerezani. Mimi nakwambia hivi, fikiria wewe uliiba bilioni, afu ukasema jamani mimi ukweli niliiba. Afu sasa muda ule wanasema basi turudishie hela zetu, huna. Unaenda wapi? Si umesema ukweli lakini?
Jamani, mimi kwenye kikao cha ukoo umekaa pale, mnisamee sana, mimi nimeona leo niseme ukweli niwe huru. Mimi ndio nimeua mtoto wa dadangu huyu, nimeua na shangazi yako, nimeua na mwanangu yule wa pili. Wewe unabaki salama? Unabaki salama? Au baba umekaa na mke wako, mke wangu leo nimeona nikwambie tu ukweli, mimi bwana, unamwona yule usigeli tuliyemfukuza mwezi uliopita, ile mimba aliyoondoka nayo ni yangu. Unakuwa salama wewe? Unakuwa salama wewe? Kuna mtu akisikia tu taarifa hiyo anapata pressure, anakufa dakika hiyo hiyo. Sisemi msio mnasema ukweli, lakini kweli hizi za duniani zina utaratibu wake wa kusema, si ndio? Konana na makuhani wakusaidie. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumza kweli, kumbuka tunazungumza kweli ya neno la Mungu. Hiyo ndio itakufanya nini? Itakuweka huru. Yesu anawaambia Wayahudi walioamini, tena mtaifahamu hiyo kweli. Mkishaifahamu hiyo kweli, mtawekwa huru. Haleluya. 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 Yohana 14:6 ndio anasema mimi ndimi njia, kweli na nini? Na uzima. Kumbuka tumesema kweli ni Yesu mwenyewe, si ndio? Ambaye amejifunua katika nini? Katika neno lake. Naelekea kumaliza maliza. Nataka nikuachie maswali ambayo haya yatatupa msingi mzuri wa wakati mwingine tukija tutakuwa na semina ya kuzungumza. Nataka nikuonyeshe maeneo au kweli hii ya kutuweka huru inatuweka huru kutoka kwenye nini. Hii makini sana, lazima uidake. Sawa? Kwa kama unaandika uwe attention sana kunisikiliza. Tunaposema mtu amewekwa huru, kwa lugha rahisi ni kwamba kuna kitu kilikuwa kimemshikilia, kimemfunga, si ndio? Kuna gereza alikuwepo humo, si ndio? Kuna utumwa ulikuwepo humo. Unanielewa nachoongea? Utumwa ule, gereza lile, ndio Yesu kupitia neno lake anakuweka huru. Tuko pamoja? Kwa hiyo nataka tuyaone maeneo kama sita ambayo Yesu anasema atatuweka huru. Tuko pamoja eh? Eneo la kwanza, Mungu au neno la Mungu linatuweka huru kutoka kwenye vifungo vya dhambi. Tuko pamoja? Anasema ninyi watumwa wa dhambi. Yesu amekuja ili tupate kuishinda nini? Dhambi. Eneo la pili, tunaondolewa kutoka kwenye vifungo vya laana za mababu au laana za kurithi. Tunapolijua neno lake, tunapozijua nguvu zake, tunapopokea uwezo uliopo ndani ya neno, tunaondoka kwenye laana za mababu. Tunaondoka huko. Unaelewa nachoongea? Sehemu nani, kifungo cha tatu ni kifungo cha laana ya Torati. Maana hakuna mtu anayeweza kuhesabiwa haki. Kwa nini? Kwa matendo ya sheria. Kristo ndio mwisho wa sheria. Yale yasiyowezekana kwa sheria yanawezekana katika nani? Katika Kristo. Tuko pamoja? Kwa hiyo amekuja kutuwezesha yale ambayo tulikuwa hatuwezi kuwa watakatifu kwa sheria, sasa tunaweza kuwa watakatifu katika nani? Katika Kristo. Tuko pamoja? Hivyo ni vifungo ambavyo Yesu anasema atatuweka nini? Atatuweka huru. Kuna vifungo vya nguvu za giza. Sawa? Kuna watu wamekamatwa na nguvu za giza, wana mapepo, wanateswa na wachawi, wanateswa na majini, si ndio? Wamelogwa. Sasa Yesu anasema katika hivyo utafunguliwa, si ndio? Na alionyesha na mfano. Na hata hapa kanisani tunaona, si ndio? Watu wana mapepo wakiombewa wanafunguliwa. Tuko pamoja? Kwa sababu ni vifungo ambavyo Yesu amekuja kuwafungua watu. Anamkuta mtu mmoja kule kwa nchi ya Wagerasi. Tuko pamoja? Aliyeteswa na mapepo kwa muda mrefu, anakaa uchi, anajichoma choma, anajikwangua na mawe, yanaishi makaburini. Yesu anakuja kuwafungua hao walioteswa na nini? Na nguvu za giza. Tuko pamoja? Sasa tunazungumza kwamba Unavyofunguliwa, yes, thank you Jesus. Anasema hivi, kwa sababu mmehamishwa kutoka katika nguvu za giza. Tuko pamoja? Kwa hiyo neno la Mungu linatuhamisha kutoka kwenye nini? Kwenye nguvu za giza. Hakuna nguvu ya giza inaweza kumshikilia mtu mwenye neno. Linakaa wapi? Haiwezekani. Kwa hiyo iwe ni mapepo yametumwa, kuna mapepo yanatumwa kwa mtu ili tu yamkoseshe raha. Yaani mkuta huyu mtu hana raha, ale vizuri hana raha, anunuliwe kitenge hana raha, anunuliwe gari hana raha. Sasa basi labda akiolewa atakuwa na raha, ameolewa hana raha. Kuna pepo la huzuni limeingia ndani yake. Lakini mtu huyu anapolijua neno la Mungu anawekwa huru kutoka kwenye hicho kifungo. Tuko pamoja? Amen. Na pia tunasema kufunguliwa kutoka kwenye nini? Kwenye magonjwa. Ni vifungo pia. Kuna magonjwa Mungu anakufungua. Ndio maana anaagiza, anasema pozeni wagonjwa. Si ndio? Weka mikono juu ya wagonjwa na watapokea nini? Afya. Tuko pamoja? Yesu anatupa njia. Jambo la sita pia tunapewa uhuru wa kupaingia patakatifu pa patakatifu. Zamani ilikuwa anakuwepo kuhani maalum wa kuingia patakatifu patakatifu. Lakini leo wewe uliyemwamini Yesu una uwezo wa kupaingia patakatifu pa patakatifu. Una uwezo wa kukisogelea kiti cha enzi. Wachungaji wengine huwa hawapendi hii, lakini una uwezo wa kumsogelea Mungu, wa kuongea na Mungu hata pasipo mchungaji, hata pasipo mtume, hata pasipo nabii, mwalimu, mwinjilisti. Wewe mwenyewe unaweza kwenda. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ameondoa kile kiambaza kilichokuwa kinawatenga watu, si ndio? Pazia limepasuka. Anasema kikaribieni kiti cha rehema na neema, si ndio? Naye atawapa mahitaji yenu. Tuko pamoja? Kwa hiyo sasa mchungaji au mwalimu au mwinjilisti, mtume, nabii, atakachofanya ni kukukuza kwenye neno, kukusaidia pengine uelewi namna ya kumkaribia Mungu. Yeye atakufundisha hivyo na anaweza akakusaidia kukuombea, lakini utakapoimarika wala hutamhitaji tena, kwa sababu wote kuhani wetu mkuu ni nani? Ni Yesu. Wote tunawakilishwa na nani? Na Yesu. Hatuendi mbele za Mungu kwa kujiconnect na madhabahu. Hizo ni saundi za watu. Hatuendi mbele za Mungu mpaka nijiconnect na mchungaji. Tunajiconnect na Yesu mwenyewe. Na wachungaji au watumishi wengine wote wanatakiwa kutufundisha namna ya kujiconnect na nani? Na Yesu. Haleluya. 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 Unanielewa ninachoongea? Kwa hiyo tunaondoka kwenye vifungo vya mtindo huo kwa kulijua nini? Kwa kulijua neno. Amina, wana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anakuwa njia ya kutufanya na kutupa kibali ya kusogea katika kiti cha enzi pasipo kumuhitaji kuhani yoyote wa dunia hii. Wala hakuna sadaka ya kutuconnect na Mungu. Narudia tena. Zamani wakati wa Agano la Kale walikuwa wanatakiwa kutoa sadaka ya mbuzi, sadaka ya nini? Ng'ombe, sijui kondoo, kwa ajili ya kutuhudhurisha mbele za Mungu. Si ndio? Lakini sasa hivi imetolewa sadaka ambayo ni Yesu mwenyewe. Hiyo ndio ya kutupa kibali mbele za Mungu. Tuko pamoja? Atakayekwambia Mungu hawezi kusikia maombi yako mpaka umeweka 250,000, ujue unaibiwa.
Amen.
Tuko pamoja? Atakayekwambia Mungu hawezi kukusikia mpaka useme shida yako kwangu, ujue unaibiwa. Unaelewa nachoongea? Unaelewa nachoongea? Ila haujazuiwa ukasema Mungu, ninakuja nyumbani kwako, ninakuja na sadaka hii kwa ajili ya utukufu wako. Haiendi kununua muujiza, ila unajua inaenda kufanya kazi ya Bwana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unaniona nachoongea? Tena kadiri ya vile Roho wako amekutuma. Sio kwa sababu umeambiwa bila 100,000 hapa uponi. Haipo. Haipo hivyo. Watakula 100,000 yako na hautapona hivyo hivyo, maana mpaka umefanya hivyo huna hata neno. Tuko pamoja? Ila wewe unajua naweza kumtolea Mungu nadhiri, kaambia Mungu naweka nadhiri hii, au Mungu natoa sadaka hii.
Ninaomba Mungu unitendee muujiza. Ninasikia kufanya hivyo. Ni Roho anayekuongoza kufanya hivyo, sio kumcondition Mungu. Ninasikia moyoni kufanya kwa ajili ya Bwana. Au basi baada ya Mungu kunitendea nikasema no, Mungu amenitendea makubwa namna hii, lazima nipeleke sadaka mbele za Mungu. Amina, wana wa Mungu. Ndio uhuru tunaohubiri, ili watu wasio watumwa wasiende kwa Mungu kama wanaenda kwa mganga wa kienyeji, wasije kanisani wana hofu, hauna sadaka unaogopa. Lakini kumbe ukishalijua neno, ukaujua uhuru wa kuisogelea madhabahu ya Mungu, ambayo sio iliyofanywa kwa mikono ya wanadamu, ila iliyofanywa katika Roho, si ndio? Unaelewa ninachoongea? Utakapokuwa katika neno ndipo unajua kwamba kumbe hata hivi sina hela, lakini nyumbani nina mkungu wa ndizi naweza kumtolea Bwana, si ndio? Kumbe sina pesa, lakini nina viazi nimelima, naweza kumtolea Bwana. Unanielewa ninachoongea? Unaelewa ninachoongea? Kwa sababu umekuwa katika level za kumwelewa Mungu, za kuielewa kazi yake inahitaji nini, na kuelewa watumishi wake wanahitaji nini, na kuelewa ili mwili wa Kristo ujengwe tunahitaji kufanya nini, si ndio? Unanielewa ninachoongea? Naongea na mtu.
Amen.
Umeviona vifungo ambavyo atakufungua Yesu? Hiyo ni vifungo ambavyo nikisema nianze kuelezea kimoja baada ya kingine tunamaliza mwezi mzima. Kwa hiyo Mungu akubariki na kutakia mafanikio katika kulisoma neno, kulijua neno na kulitendea kazi nini? Neno. Tuko pamoja. Ninaamini mwakani Mungu atatupa neema. Tutakaporudi tutakuwa na mambo mengi sana ya kujifunza.
Amen.
Amen. Amina, wana wa Mungu.